Gazeti na sasa ni makala Ijumaa. Kama kawaida, makala ambayo tunakuwa nayo ni Fungua Kitabu. Leo kitabu tunachofungua kinaitwa Take Charge ambacho kimeandikwa na Elton Modest.
Jina langu ni Elton Modest. Mimi ni mwalimu wa masomo ya sayansi, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi, yani personal development. Na miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu hiki cha Take Charge, yaani chukua hatamu ya maisha yako. Lakini pia mimi ni mwanzilishi wa taasisi ya Mental Disorders Awareness Organization au MDAO, inayoelimisha jamii kuhusiana na magonjwa ya afya ya akili. Kitabu cha Take Charge kinahusu jinsi ya kuchukua hatamu ya maisha yako, yaani jinsi ya kujisimamia na kuyashinda madhaifu ulionayo, ili mtu asiishi kiholelaholela au kama bendera kwenye upepo. Upepo ukivuma kulia anakwenda kulia, ukivuma kushoto anakwenda kushoto. Bali ipo ili imsaidie mtu kujisimamia kwamba natamani kufika hatua fulani ya maisha yangu, basi nifanye nini au nichukue taratibu zipi ili kufika hatua hiyo. Na kwa sababu hiyo nimeandikia mada 12 kama vile jinsi ya kujenga nidhamu ya kuamka alfajiri, jinsi ya kupanga na kutekeleza mipango kikamilifu, lakini pia jinsi ya kushinda tabia ya kughairisha mambo, jinsi ya kutumia vizuri muda, nguvu ya ukimya, ufahamu wakati gani uongee, wakati gani uwe kimya na uongee nini unapoamua kuongea. Lakini pia nimezungumzia jinsi ya kujenga hamasa endelevu, nimezungumzia jinsi ya kuongea mbele ya hadhara, lakini pia nimezungumzia mgawanyo mzuri wa fedha unayoipata ili sio unapata hela leo hii katikati ya mwezi imekwisha. Nimezungumzia jinsi ya kuishi na watu katika jamii kwa kuzingatia misingi ya saikolojia, na mwisho nimezungumzia nidhamu ya maisha. Sababu watu mbalimbali walikuwa wakinifuata kuniomba ushauri nikiwa bado masomoni, wakati nipo sekondari pamoja na chuo. Na sijui waliona nini ndani yangu, lakini pale nilipowashauri walikwenda na kutekeleza yale niliyowashauri, na baadaye walirudi na kuniambia wamepata matokeo mazuri. Kwa sababu hiyo nikawiwa kuandika kitabu ili niweze kuwafikia wengine wengi, kwa sababu sio wote wangeweza kukutana na mimi na kuweza kuomba ushauri kutoka kwangu. Lakini nikaandika zaidi kuhusu kuchukua hatamu ya maisha yako, kwa sababu wajibu wa mtu kutoka hatua moja kwenda nyingine, ukiacha kwamba ni kudra za Mwenyezi Mungu zinazomuongoza, lakini pia ni juu yake yeye mwenyewe kuamua kwamba natamani kutoka hatua moja kwenda nyingine. Jina la kitabu ni Take Charge, lakini pia subtitle yake ni A Guide to Unleash Your Full Potential, ikiwa ina maana chukua hatamu ya maisha yako, mwongozo wa kukusaidia kuyafikia makubwa katika maisha yako. Sasa hapa nimetumia rangi kadhaa. Nimetumia rangi nyekundu kuonesha mamlaka na ujasiri wa kile ninachokizungumzia. Lakini pia kumbuka nimesema take charge, chukua hatamu ya maisha yako. Ni kama vile ninatoa rai kwamba mtu achukue hatamu ya maisha yake. Na kwa sababu hiyo rangi nyekundu inasimama kwa ajili ya mamlaka, sawa sawa na ambavyo kiongozi akivaa tai nyekundu inaonyesha kwamba ni mtu ambaye ana hadhi ya juu. Lakini pia nimetumia rangi ya njano kwa sababu wakati naandika kitabu hiki nilikuwa bado chuo. Kwa hiyo mimi ni mwandishi mchanga. Hivyo nilitumia rangi ya njano kuomba jukwaa na kusikilizwa kwamba kuna kijana huyu ameandika vitabu lakini ana kipi cha kutuambia sisi wakubwa au wazee. Hivyo rangi ya njano ipo kwamba ninaomba jukwaa mnisikilize kile nilicho nacho. Lakini pia imetumika rangi nyeupe kuonesha uwazi na ukweli katika kile ninachokiongea. Watu wengi wanapofikiri kuhusu maisha huwa wanajiuliza swali la nitapata nini katika hili? Na je, nikimsaidia mtu huyu nitapata faida gani? Lakini nafikiri swali hili sio sahihi watu kuliuliza kwa namna hii, bali ni muhimu watu tujiulize swali, tutapata nini katika hili? Kwa sababu hiyo itatusaidia kutokuwa wabinafsi, bali tutatafuta namna ya kuishi katika jamii pamoja na ndugu na jirani zetu katika namna inayotunufaisha wote. Na nimechagua hii kwa sababu ni muhimu sana kwa mwanadamu kufikiria jinsi ya kuongeza maisha au thamani kwa wenzake katika jamii. Kitabu hiki nimekiandika mahususi na kudedicate sio kwa baba yangu mzazi au mama yangu mzazi, bali kwa wazee pamoja na watoto yatima, na ndio maana 10% ya mapato ya kitabu hiki yanatumika kuwapatia katika matendo ya huruma. Kwa sababu hiyo nimependa zaidi kipengele hiki kwa ajili ya kuita wanajamii kuona wanawezaje kuongeza ufanisi na thamani katika maisha ya wenzao badala ya kujifikiria wao tu na kujiuliza swali la kuna nini kwangu.